Juzi nilizungumzia issue ya Juma Jux, Priscilla, Mwijaku pamoja na mtoto wao ambao Mwijaku alalamika Juma Jux anaacheje picha za mtoto wake, hana hata ubalozi, sio alikuwa yeye alikuwa anamtafutia matangazo kwa makampuni, Juma Jux apokee simu na nini. Mimi nilikuja nikazungumza nikasema Mwijaku yani ni kama alikurupuka kuongea kwa sababu hajui mipango ya watu. Na baada ya wao kuthibitisha, sikuona Mwijaku aje clarify kwamba watu walikuwa na mipango yao. Baada ya kuzungumza, Juma Jux na mke wake wakaposti video ya mtoto wao akiwa na ubalozi wa kampuni kutoka Nigeria. Umeelewa? Akawa na kampuni ya ubalozi wa Nigeria. Ndio maana mimi mwanzo nilimwambia Mwijaku, you never know watu wana mipango gani. Yaani huwezi kunieleza mimi Juma Jux na Priscilla wasijue thamani ya endorsement kwa mtoto wao. Then kwa brandi zao Priscilla, Juma Jux, huwezi kuniambia mimi hawajatafutwa na makampuni. Bali inawezekana anatafutwa na makampuni yanashindwa kufika bei. Ukitaja kwa mfano mimi na I'm sure tangazo utakalopata Nigeria ni tofauti utakalopata Tanzania. Wenzetu wanajua thamani ya brandi. Wenzetu huko wanajua thamani ya brandi. Bongo bado tuko chini sana. Ndio maana wao walicheza kwa akili sana, wakamtafutia mtoto wao tangazo Nigeria, sio Tanzania. Inawezekana wakaja kupata Tanzania, lakini mpaka wafike bei, kwa sababu kwanza ule mtoto ile brand endorsement sio kwa ajili tu ya mtoto Juma Jux na mke wake, kwa sababu wataposti tu. So manake ukichukua tangazo kwa mtoto wa Jux Rakim, advantage yake Juma Jux atakuposti, Priscilla atakuposti. Sio kwa ajili ya tu ya jina tu na hiyo account ya huyo Rakim. Maana yake ni kwamba unaua ndege wawili au watatu kwa jiwe hili moja, kwa sababu utakuwa umempata Juma Jux, umempata na Priscilla na mtoto wao kwa wakati mmoja. Ndio maana nikasema Mwijaku ilikuwa ni kama haraka sana kuzungumza, kwa sababu mimi nafikiri kabisa nilikuwa naona Juma Jux anajua nini maana ya brand. Na Juma Jux ni miongoni mwa wasanii ambao wana, of course Bongo wanaheshimika, wana brand zao kubwa, ila huwezi kumuona anapata endorsement ovyo ovyo yani.